Karibu ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa video yetu. Leo tutajifunza punyeto na madhara yake. Watu wengi sana duniani, wanawake kwa wanaume, hufanya punyeto na hivyo kuwasababishia hasara kubwa sana na kushindwa kufurahia ndoa zao hapo baadaye. Wanaume hufanya hivyo kwa kujisugua au kujifanyia masaji katika maumbile yao, hali ya kuwa wanawake ambao wengi hudhani kuwa huwa hawafanyi kitu hiki, hufanya hivyo kwa kujipigapiga kitosi zao. Baadhi ya wanawake hasa mabikira hutumia vitu kama mishumaa, ndizi, chupa ndogo, vifaa vya miti laini, kama miti laini, midoli au chochote kinachowakilisha maumbile ya mwanaume, na wanafanya hivyo kufanya ngono solo, ambayo ni ngono ambayo anafanya mtu yeye peke yake. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mtu kufanya punyeto, lakini nimezigawanya katika makundi mawili. Moja, kushindwa kujitawala, lakini ya pili ni kukosa elimu sahihi kuhusiana na kitu hiki, kwa sababu wengi hudhani kuwa punyeto haina hasara yoyote na hivyo hufanya tu bila kuona kuwa ina hatari. Kuna sababu 10 ambazo hasara 10 mtu anaweza kuzipata kwa kufanya punyeto. Ya kwanza, uharibu mfumo wa uzazi wa mwanamke, kwa sababu vitu anavyovingiza katika njia yake ya uzazi inaweza kusababisha maambukizi, lakini pia kuharibu mfumo wa uzazi. Itakuwa ni vigumu sana kwa mwanamke huyu kuweza kumshawishi mume wake kwamba hajawahi kufanya tendo au kujihusisha na mwanaume mwingine kabla ya ndoa, na hivyo kumweka katika hatari. Inaua uwezo wa mwanamke kufurahia tendo la ndoa na hivyo kumuingiza katika uzinzi, usagaji na kushiriki vitendo vya ngono pamoja na wanyama. Kama mwanamke amezoea kujifikisha kileleni yeye peke yake, katu hawezi kufurahia kuwa na mume wake. Utasikia wanasema eti anakibamia, kumbe ni athari za ukahaba wake yeye mwenyewe. Mwanaume pia hataweza kufurahia tendo kwa sababu hatawahi kufika kileleni kabla ya muda unaotakiwa. Lakini mwanaume kama hatapata shida ya kuwahi kufika kileleni, atashindwa au kuchelewa kufika kileleni, na hivyo kuchukua masaa mengi na hivyo kumtesa mke wake. Kama mwanaume hawezi kumwaga kwa wakati, utasikia mwanamke analalamika hawezi kupata mtoto na hana pa kwenda kusema kwa sababu ndiyo tayari changamoto ya ndoa yake. Lakini pia kufanya kwa muda mrefu husababisha michubuko, uvimbe na kuchukizwa sana na tendo hilo. Lakini pia huleta mtazamo hasi juu ya jinsia tofauti na kusababisha kutoridhika na kutaka kufanya tendo hilo kila wakati. Unapoteza utu wako kwa vitu ambavyo havijaumbwa kwa ajili yako. Inaweza kusababishia msongo wa mawazo na ukata tamaa, unapoteza thamani yako. Ni dhambi ya uasherati, kwa sababu mtu anapofanya tendo hilo huwa ana taswira fulani, aidha mpenzi, ex wake wa zamani, mtu maarufu au mtu fulani anayemtamani lakini hawezi kuwa naye. Kwa hivyo ni uasherati kiakili, na adhabu ya Jehanamu inawafuata waasherati wote kama wasipobadilika. Chagua leo kuwa bikira kamili, itakusaidia kufurahia ndoa yako, kujiamini kuwa mtu mwenye thamani katika jamii yako. Hakika ubikira halisi unalipa. Usisahau kulike na kusubscribe katika chaneli yetu ili kuweza kupata video zaidi kadri zinavyozidi kuja. Karibu sana.